Mlala njaa, mnashinda njaa, unapiga vibarua hadi unachoka, hata nguvu zinaisha wakati mwingine, hata siku ingine mnalala njaa, hamjala. Kwa kweli niliona mazingira yamenichosha, nikasema heri nife nipumzike. Kweli niliona hivi hata kama nikiacha watoto, maana hata ndugu walishakanitenga, na makaka matatu walishakanitenga. Niliona hivi hata ndugu na kaka watatu lakini walishakanitenga, baba naye alishakamatwa. Kwa kweli nilifikiria hata kama nikiwacha wanateseka tu, nikaona bora nife nao, kila mtoto na baba yake. Kwa kweli najuta, naomba tu mniwie radhi, kwa siwezi nikarudia.
Tulipofika hapa tuliwapatia huduma ya kwanza pamoja na matibabu mengine ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa, na hali zao zimeendelea kuwa bora kadiri siku zinavyozidi kwenda, na mpaka sasa kama tunavyoona wako vizuri na wanaendelea vizuri na afya zao.
Tutamhoji mtoto mmoja baada ya mwingine, atakuwa anafahamu wazazi wake, baba zake aliozaa nao atafahamu, atakuwa anafahamu. Sasa sisi kama serikali tutachukua jukumu letu la kuwatafuta, na sheria iko wazi. Mzazi wa kiume wa kike, kama huwajibiki kwa mtoto wako, sheria inachukua mkondo wake. Atatueleza mtoto wa kwanza alipata na nani, wa pili alipata na nani, ili sisi hawa watu tuwatafute, kwa sababu hawa ni ndio kwa njia moja au nyingine ndio wamesababisha haya yatokee. Wangekuwa wako karibu na yeye, pengine asingetokea haya. Kwa hiyo sheria iko wazi, atatusaidia watu ambao pengine waliwajibika na hapa. Pengine wengine tuenda kwa tunao hapa hapa. Tutaanzia na sheria hapa hapa. Kwa sababu alifanya kitendo kama hicho ni mwanaume. Na wengi wengi waandishi wa habari wengi wanaume na waona hapa. Tutaangalia.
Tunamwagiza mtu wa ustawi wa jamii aje afuatilie watoto hawa na familia hii, lakini wao ni wataalamu, waje watushauri namna gani watoto hawa wataendelea kuishi. Kama tulivyosikia mama anasema yuko nao yeye peke yake. Mama huyu sasa hivi yuko chini ya vyombo vya usalama. Kwa hiyo sasa watoto hawa wanahitaji kuendelea kutunzwa, wanahitaji kuendelea kusoma. Tunaona umri wao mdogo, wengine ni wa hata shule hawawezi kuenda, wengine wanatakiwa waanze umri wa kwenda shule. Kwa hiyo lazima kama serikali tushirikiane na wadau kuona namna watoto hao wanapata haki yao ya kuishi na haki zao zingine kama walivyo watoto.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.